Yes, mambo vipi? Karibu mwanamichezo, na hii ni Rabbi TV. Tunaangazia mengi ya kimichezo na hii ni dondoo za kimichezo zinazokujia kupitia Rabbi TV. Langu jina ni Onesmo Ngaiza, ambapo niko hapa na mchambuzi Nicholas Ngelaure. Tutazungumza mengi ya kimichezo akiweza kunielezea na kuniambia nini anachozidi kukiona kuelekea mechi za kimataifa pamoja na ligi kuu pamoja na pre-season za mechi za timu hizi za hapa Tanzania bara na visiwani. Nicholas, uko poa?
Niko fresh kabisa.
Uko safi?
Niko safi kabisa.
Naona unazidi kutabasamu ama nini shida?
Tabasamu hili linatokana na aina ya maandalizi ya hizi timu zetu za Simba, Yanga pamoja na Azam, kwa sababu hao ndo kama ni matitle contender katika ligi kuu Tanzania bara. Tazama pre-season zao zinaelekea kwenye phase ya mwisho. Yanga amerudi hapo jana, Simba amemaliza pre-season kwa ushindi mzuri wa goli 2-1. Azam kwa bahati mbaya wanapoteza kwa goli 4, lakini ukiangalia maandalizi yao tokea wanaanza hadi wanaelekea mwishoni kuelekea pre-season kuisha, kuanza kwa msimu 2024-25, naona ni maandalizi yako mazuri kwa timu zote tatu.
Pengine mashabiki wana hofu juu ya vikosi vyao, pengine nini unaona Young Africans alicheza pia, Azam FC kacheza, Simba pia jana kacheza. Unadhani pengine hofu ya mashabiki ni nini kwa baadhi ya vilabu kama Azam FC pamoja na Simba? Jana unashuhudia timu kama Azam FC imepoteza kwa mabao kadhaa dhidi ya Wydad Casablanca. Nini unadhani kipi kinatakiwa kiboreshwe zaidi?
Yes, unajua usajili ni kamari na sio Tanzania tu wala Afrika, ni dunia nzima. Unaweza ukaichukua bidhaa ikawa bora sehemu nyingine, lakini ikaja kwako ikashindwa kuwa bidhaa bora. Kwa kwangu mimi ni wakati wa mashabiki kutulia, kuto kuzipa pressure hizi timu, kwa sababu hizi mechi za pre-season sio mechi ambazo zinaangaliwa sana kwenye matokeo. Ni mechi ambazo walimu wengi wanazitumia kwa ajili ya kuangalia ni mbinu gani watakuja kuzitumia kwenye msimu husika ambao unafuata. Ukizingatia Azam na Simba wamesajili wachezaji wengi sana ambayo kwa profaili zao unaona kabisa ni dhahiri shairi wanaweza kaingia kwenye vikosi vya kwanza. Tukija kwa Azam, unamwona Diakite ni mchezaji ambaye mzuri sana kwa profaili yake, unaona ni dhahiri shairi anaenda kuanza kwenye kikosi cha Azam. Mamadou Samaki, no doubt kuhusu ubora wake, ni miongoni mwa viungo wakabaji bora sana kwenye ardhi ya Afrika. Kuna mshambuliaji Mkolombia ambako mechi ya kwanza dhidi ya Zimamoto ya Azam anafunga goli safi sana. Kwa hiyo kwangu mimi unatazama kwamba ni sajili ambazo kwa namna moja ama nyingine mwalimu yoyote unahitaji uzipatie mechi time kwa ajili ya kuangalia ni falsafa gani ambazo unaenda kutumia kwenye msimu husika. The same kwa Simba, tazama ingizo jipya la wachezaji kule mbele. Kwa upande wa ushambuliaji wa Simba, mchezaji mzawa ambaye amebaki peke yake ambaye unaweza kusema yes anaweza kaanza kwa kikosi cha Simba, unamwona ni Edwin Balua, lakini wachezaji wengi unaona kabisa ni wa kigeni, Jani Chizi Aua, wakina Joshua Mutale, wakina Mukwala, unaona ni zaidi shairi wanaenda kuanza kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo kwenye hizi mechi za pre-season mwalimu angalii sana matokeo, anaangalia ni mbinu gani au ni chemistry gani ambazo anaweza kaenda kuzitengeneza kwa wachezaji ili mradi kupata kitu bora kwenye msimu unaokuja.
Pengine Young Africans ubora alionao pengine unaweza unadhihirisha kwamba atakuwa atakionyesha, ama unadhani pengine Young Africans kuna vitu anavikosa zaidi katika eneo lake, kwa sababu tunashuhudia kuna baadhi ya nafasi wanatengeneza lakini hazitumiki kama ipasavyo?
Kwa Yanga tusipopepesa maneno, naamini on paper kwa sasa hivi Tanzania ndio timu bora. Tukisema mpira useme utende haki kwa 100%, basi Yanga wana deserve kuwa timu bora kwa msimu huu, kwa sababu walichokifanya namba moja ni kusajili sajili ambazo ni magonjwa ya msimu uliopita. Msimu uliopita ugonjwa mkubwa wa Yanga ulikuwa ni kwenye eneo lao la mwisho la ushambuliaji, eneo la namba 9. That's why ukaona kuna sajili nyingi zinakuja kwa ajili ya kuikamilisha hilo eneo, lakini kwa bahati mbaya hawakuweza kutimiza kile kitu ambacho wanayanga wanakihitaji. Walimleta Fizz Konkoni, hakuwapa kile kitu ambacho walikuwa wanakihitaji. Walimleta Joseph Guede, yes, kwa namna moja ama nyingine kuna vitu alivifanya, lakini aina ya bidhaa ile Yanga imeonyesha hawajalizishwa nayo. Sasa msimu huu wamekuja kumleta Prince Mpumelelo Dube, muuaji anayecheka, no doubt kuhusu kiwango chake. Kufunga ni sanaa, na sanaa ya kufunga unaiona ipo kwa Prince Dube. Ametuzilisha hilo akiwa katika kikosi cha Azam.
Bahati mbaya amekuwa na urafiki sana na majeraha, kitanda ndo rafiki yake. Kwa hiyo ikitokea Yanga wameweza kusaidiwa na kutokuwa na majeraha ya Prince Dube, naamini kabisa ni bidhaa ambayo itaenda kuwalipa. Eneo la lingine ambalo Yanga wameenda kuiboresha ni eneo la kiungo mkabaji. Tazama pale amekuja Azizi Andambwile, amekuja bwana mdogo Duke Abuya Mkenya huyu. Wameboresha sana eneo la kiungo. Msimu uliopita kuna nyakati Khalid Aucho hakuwepo, timu ilipata sana shida. Of course wakina Mkude walijitahidi kufanya vitu ambavyo waliweza kuvifanya, lakini unaona ile huduma ambayo walikuwa wanaitoa sio huduma stahiki ambayo mwalimu Miguel Gamondi alikuwa anahitaji. Kwa kwangu mimi, kwa Yanga wamefanya bora sana. Cha kwanza kabisa ni kubakisha wale wachezaji wao mastaa. Wachezaji wao wa kikosi cha kwanza karibia ni wengi walikuwa wanahitajika na timu mbalimbali, akiwemo Bakari Nondo Mwamnyeto kapteni, Stefano K Azizi na kina Pacome Zouzoua. Lakini kwa nguvu ya Yanga imefanikiwa kuwabakisha wale mastaa wao. Kwenye wale mastaa wao unaenda kuongeza ingizo jipya la wachezaji ambao ni bora sana, type ya kina Baleke, type ya kina Prince Dube Mpumelelo. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kabisa mpira ukisema utende haki, basi Yanga ataendelea kuwa bora msimu huu na kuwauliza maswali magumu wapinzani wake.
Pengine katika kikosi ambacho umekishuhudia jana cha Simba, unadhani kinaweza kuwa kikosi cha Fadlu kuelekea msimu ujao?
Of course on paper unaona kama ndo kikosi cha kwanza, lakini kwa bahati mbaya kwenye kile kikosi kuna watu wawili sijawaona. Sijamuona Yusuf Kagoma, sijamuona na Awesu Awesu, miongoni mwa viungo bora sana. Unapoongelea viungo wakabaji bora katika ligi kuu Tanzania bara, ukimuondoa Kelvin Nashon, basi moja kwa moja Yusuf Kagoma utamweka. Ana kila kitu ndani ya uwanja, anajua kunusa hatari, anajua kufanya movement nzuri kwenye eneo la midfield.
Hatujamuona pia National Kijili.
Ya Kelvin Kijili hatujamuona, lakini on paper kwa profile alikuwa nao Shomari Kapombe, naamini kabisa uzoefu wake ni mkubwa. Bado Simba Sports Club kwenye mechi kubwa inahitaji huduma ya Shomari Kapombe kuliko Kelvin Kijili. Lakini kwenye eneo la midfield nahisi ni wakati sahihi sasa wa Mzamiru kumpisha Yusuf Kagoma, bwana mdogo ambaye ana nidhamu sana na mpira. Sisi tumeanza kumfahamu akiwa Singida United, anafanya wonders sana, double pivot yake na Morris Chukwu alifanya kitu bora sana. Kwa kwangu mimi naamini kabisa ukiweza kumpenyeza Yusuf Kagoma kwenye kikosi cha Simba akaanza double pivot pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, watu watatu juu, Jean Charles Ahoua, Joshua Mutale, Edwin Balua, Mukwala akimaliza namba 9, huku nyuma back four Shomari Kapombe, Shabalala, Chifondi Maloni na beki wako jina gumu Mwanaidi kamtunga jina gumu
Wanasema Shehu Karabu. Bana, kwa kumalizia zaidi, pengine unatarajia nyota gani anaweza kuja kuwika zaidi kuliko ambavyo alivyokuja akiwa anatajwa katika virabu, tukianza na Azam FC?
Azam FC, matumaini yangu makubwa yapo kwa Mamadou Samaki, midfield mzuri sana. Naamini kabisa kuna vitu vikubwa sana atakuja kuvifanya ndani ya Azam, na ndio mchezaji wa kwanza kuja kurudisha zile pesa ambazo amesajiliwa akiwa kwenye kikosi cha Azam.
Kwa Young Africans nani nadhani anaweza kufanya surprise kubwa?
Prince Mpumelelo Dube, muuaji anayecheka. Miongoni
Huyo anahitaji kusimuliwa zaidi. Na kwa Simba Sports kikosi ni kipya nani?
Simba Sports Club, Jean Charles Ahoua, namba 11, fundi sana, ana kila kitu ndani ya uwanja, na bahati nzuri kitu ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia ni mfungaji mzuri sana, hata ya kufunga ipo miguuni mwake. Kwa hiyo naamini huyu atafanya vizuri.
Shukrani sana. Bana, kwa kumalizia, toa comment zako, nini unazidi kukiona katika kikosi cha Simba Sports, Young Africans pamoja na Azam FC. Langu jina ni Onesmo Ngaiza, nilikuwa na Nicholas Ngelaure na hii ni Rabbi TV. Shukran sana, mpaka wakati mwingine.